Na mtazamaji, huku matayarisho ya kuandaa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika yakiendelea kushika kasi, Kenya imefanya juhudi kuhakikisha kuwa viwanja vyake vinaafikia viwango vya usalama vya CAF. Warsha ya siku 3 ya mpango wa usalama wa viwanja vya CAF iliyoandaliwa na Shirikisho la Soka barani Afrika CAF kwa ushirikiano na Shirikisho la Soka humu nchini FKF imehitimishwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Warsha hiyo iliyowakutanisha wadau wakuu wa soka humu nchini ilinuiwa kuboresha usaidizi wa mechi, kuiboresha itifaki za usalama na ulinzi na kuboresha viwango vya usimamizi wa viwanja ili kukidhi mahitaji ya CAF. Katika taarifa yake, kinara wa FKF Hussein Mohamed alitaja mpango huo kama hatua muhimu katika mpango mpana wa shirikisho hilo kujenga uwezo unaonuiwa kuboresha uandalizi wa mechi huku nchi ikijitayarisha kuandaa fainali za Kombe la Afrika.
Safety measures in a stadium, and I've also been able to know how you can change people's mindset as the fans who are our clients at the stadiums, how you can use mindset to change the way they behave in the stadiums.
We felt it was important for us to build capacity for our people in terms of how they maintain safety and security. We need to have safe stadiums for everyone, spectators. We need to make our stadiums family friendly.
Tunataka tuweke usalama thabiti katika viwanja vyetu vya michezo kote nchini ili wananchi na fans waweze kuja kwa wingi kuhudhuria michezo.
CAF want to see football matches across Africa that are family friendly, where I can go there with all my kids, with all my family, and we have a good time and we go home. Not the type that you go for a football match and you're being tear gassed by police.